Bite, furaha ya familia.
You are You are listening Spice Breakfast.
Okay, bwana, baada ya kupata burudani ile na tukapata mapumziko ya matangazo, break ya matangazo tumepata sasa. Tumerudi katika kile kipengele chetu cha afya na tayari hapa studioni tunaye Dr. Mwasiti Salum, yeye anatokea kituo cha afya Bumbwisudi, na kikubwa zaidi kwa siku hii hapa leo tunakwenda kujadili harufu mbaya katika kinywa. Umewahi kukutana na changamoto kama hiyo mwana ha?
Kukutana kutoka kwa baadhi ya watu.
Baadhi ya watu.
Ya, unakutana naye unaweza ukajiuliza kwamba kuna baadhi ya harakati hakuwa amezifanya hapo awali kabla ya kutoka, lakini ukija ukaangalia maelezo yake anakuambia nilifanya hizo harakati, nilisugua meno, nikasafisha kinywa vizuri tu sana. Na kuna muda hata ukiangalia meno yake unajua kabisa haya, ama kinywa chake unajua kabisa hichi kimesafishwa. Sasa labda ndo hizo changamoto ambazo leo Dr. Mwasiti hapa atakwenda kutuelezea.
Harufu mbaya katika kinywa. Yani hapa ni yani unakuta wakati mwingine mtu inakuwa inakutoa ile hata ile confidence yani ya kujiamini kabisa unapokwenda mbele za watu.
Ya kuongea. Za watu.
Yani ni tatizo ambalo kidogo unaweza ukalichukulia simple, lakini kwa mtu ambaye anajielewa ni tatizo ambalo linakuwa linakwenda kuathiri sana. Dr. Mwasiti, karibu sana katika studio zetu bwana.
Asante.
Tatizo ndo hilo hapo tunazungumzia, ama mada yetu ndo hiyo, harufu mbaya katika kinywa.
Kinywa.
Hebu tuanzie hapo, yani harufu mbaya katika kinywa ni nini haswa?
Harufu mbaya katika kinywa ni hali ya kinywa kutoa harufu.
Kidogo naona sauti bado sijaridhika nayo.
Harufu mbaya katika kinywa ni hali ya kinywa kutoa harufu isiyo ya kawaida, na hii inasababishwa na mambo mengi, lakini kwa leo tutadiskasi mawili matatu ili tuyajue chanzo cha harufu mbaya ya kinywa.
Ehe, mhm. Okay.
Ndio.
Kama ulivyosema ndugu mtangazaji hapo, anaweza mtu akanasafisha kinywa lakini anatoa harufu mbaya ya kinywa. Miongoni mwa changamoto ambazo mtu anapata shida ya harufu mbaya ya kinywa, tunaweza kusema poor oral hygiene, kutozingatia usafi wa kinywa. Jamani, unapofanya usafi wa kinywa, hakikisha kila sehemu ya kinywa imepata kusafishwa vizuri, na bila kusahau ulimi. Unaweza ukawa umesafisha kinywa lakini ulimi umeusahau. Ulimi unabeba vitu vingi sana kiasi ambacho unaweza ukatoa shida ya harufu mbaya ya kinywa. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo miongoni mwa hiyo kesi. Saa nyingine ana matatizo ya kinywa au magonjwa ya kinywa, mfano ana fizi zenye kuvuja damu au matatizo ya fizi, vidonda vya mdomo, meno mabovu. Kwa hiyo hii kwenye meno mabovu, mtu ameshakula, ameshasafisha kinywa, lakini sifa ya jino bovu lina tabia ya kubakisha chakula. Hilo nadhani hata wapenzi wasikilizaji watalielewa. Kwa hiyo kikibaki kile chakula kwa muda mrefu pale kinapelekea kutoa harufu. Kwa hiyo hiyo pia miongoni mwa sababu. Matatizo ya fizi, wengi wao wana matatizo ya fizi, mara nyingi huwa wana matatizo au wana changamoto ya ugaga wa meno au Kiswahili tunaita kizungu tunaita calcium. Kiswahili ndio ugaga wa meno. Kwa hiyo mtu akiwa na ugaga wa meno, vijidudu vinazaliana kwa hali, yani kwa kiasi kingi, kiasi ambacho inapelekea kutoa harufu mbaya ya kinywa. Wakati mwingine kuna watu wana shida ya changamoto ya midomo mikavu. Midomo mikavu maana yake mate hayazalishwi vizuri. Kwa hiyo mate kutokuzalishwa, yale mate yenyewe yakiwa katika kinywa ukiwa yanatoka, yanafanya usafi wa kinywa. Inaitwa self cleansing au usafi wa kinywa wenyewe. Kwa hiyo mtu mwenye ukosefu haya mate, kitaalamu tunaita xerostomia, lakini akishakupata hiyo shida, kinachotokezea ni harufu mbaya ya kinywa, kwa sababu hakusafi, yani mate na kazi hiyo ya kusafisha safisha yenyewe. Ikishindikana kusafisha, kwa hiyo inatokea hivyo. Kwa hiyo chingine, ulaji wa baadhi ya vyakula, ambayo hii inatokezea kupata changamoto ya harufu mbaya, lakini inakuwa kwa muda mfupi. Mfano, unaweza ukatafuna vitunguu na kesi nyingine, vitunguu maji, vitunguu saumu, sio kama visitumiwe, lakini tunaona changamoto naye pia inatoa harufu mbaya ya kinywa, sawa eh? Pia kuna wanywaji wa pombe, tumbaku, sigara.
Au pia wana changamoto ya kupata harufu mbaya ya kinywa. Kwa hiyo changamoto hizi ili tuweze kuzijua, kwanza mtu tumuone, la pili ili tutibu tujue shida ni nini.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Ndio hivyo.
Niliwahi kukutana na mtu siku moja akawa alikuwa ni mwanamke sehemu hivi akawa akajifunga mdomo hivi.
Mdomo.
Sasa bahati nzuri ilikuwa ni sehemu hivi. Kuna mtu akamuuliza, mbona wewe umejifunga hivyo? Akaambia, tatizo mimi kinywa changu kinatoa harufu.
Toa harufu.
Sasa akamuuliza shida ni nini? Akaambia, yani kwa alivyozungumza mwenyewe kwamba shida imeanzia tumboni.
Yes.
Je, inawezekana wakati mwingine mtu akawa na matatizo ya tumbo, changamoto ikaja katika kinywa?
Kweli. Hapo inawezekana kwa asilimia kama zote. Mtu akawa na tatizo la tumbo, harufu mbaya ya kinywa anaweza akapata. Sawa eh? Kwa hiyo nayo pia ni miongoni mwa changamoto. Nilisahau, asante kwa kunikumbusha. Kweli wenye matatizo ya tumbo, baadhi ya shida za tumbo inapelekea kupata harufu mbaya ya kinywa. Na ndio maana tukasema tutibu vipi, itegemea na shida.
Okay.
Aonekane shida nini ndivyo watibiwe.
Kwenye mgawanyiko hapa, hili tatizo halina aina zake ama hauna ule mgawanyiko, labda tukajua tatizo hili tunaligawa katika pembe hii, hili tunaligawa katika pembe hii, au yote ni moja tu? Tatizo la kinywa ndo hilo hilo moja tu, halina mgawanyiko.
Halina mgawanyiko kama tuseme kuna aina hii na aina hii. Mara nyingi tunapa Mara nyingi
Ama stage. Ndio, zile stage.
stage.
Yeah.
Mara nyingi inatokana na sababu.
Okay.
Kama mfano sababu, mfano jino bovu inategemea na ile stage ya ile jino. Yaani hapa sana ni sababu ndio inayotupelekea nini kinatokezea. Sawa eh? Lakini mara nyingi ukishapata shida kama hizi inakuwa mara nyingi unapata harufu mbaya ya kinywa.
Unapata harufu mbaya ya kinywa.
Kuna wenzetu wanaovaa meno bandia, nimekumbuka. Nao hao wanaweza kupata harufu mbaya ya kinywa kwa sababu ikiwa anavaa meno bandia na hayasafishi vizuri, sio kuvaa tu, unaweza ukavaa na usitoke harufu. Ikiwa huyasafishi vizuri, hususan yale ya kutoa, inaweza ikapelekea shida ya harufu mbaya ya kinywa kwa sababu inaweza ikabakisha vyakula vikachacha mle na vikaleta shida hiyo.
Sasa ili tuseme huyu moja kwa moja sasa kaingia kwenye tatizo la kuwa na harufu mbaya ya kinywa, anaanzia tangu dogo ama kuna umri fulani ukifika sasa hivi tunasema yes, hili tatizo sasa limeshaanza kuwa kubwa kwake?
Tatizo la harufu mbaya ya kinywa linatokea kwa muda wowote.
Ndio.
Inawezekana ukampata kitoto kidogo kina miaka 2 na stili kikapata harufu mbaya ya kinywa.
Sasa hiyo inakuwa yeye mwenyewe ama wazazi wake?
Sababu tutalaumu wazazi kwa sababu inavyotakiwa katika kinywa na meno, ikitokezea tayari mtoto ameanza kuota hata lile jino hili moja, anatakiwa lianze kusafishwa na ulimi usafishwe. Sasa mtoto anaweza safishwe kinywa, inaweza ikafika hata miaka 2 hajaanza tu kuzoeshwa mswaki. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza kaamka akapata hiyo harufu. Na inatokezea hata watoto wao wa miaka 2, 3, 4 hadi utu uzimani inatokezea hiyo.
Hebu tuangalie kwa watoto labda ambao ndio kwanza, unajua kuna wengine wanaota meno haraka. Unaweza ukamkuta mtoto ana mwaka mmoja na nusu hivi, unaweza ukamkuta tayari ameanza kuota meno, na umesema kwamba hata jino moja lisafishwe. Usafishaji wake unakuwaje kwa mtoto kama huyu?
Kwanza hapo niweke sawa, mwaka mmoja na nusu sio kama kawahi kuota meno. Ni kipindi chake cha kuota meno.
Okay.
Mara nyingi tunategemea meno ya mwanzo yaanze kuota ikiwa na miezi 6, hususan hivi vijino vya mbele vya chini muda huo. Na umeniuliza kuwa
Tayari sasa ameshaanza kuota hayo meno, tuseme hiyo miezi 6 hapo kuendea juu hapa, lakini bado huyu ni mtoto ambaye bado hajaachishwa, yupo katika harakati za kunyonya. Usafishaji wake unakuwa ukoje?
Kwa watoto kidogo ngumu, maana vile vijino vyao vile vidogo vile hata vinakutafuna, lakini unaweza ukatumia tekniki ya kumsafisha labda kwa kitambaa kisafi, unasafisha zile sehemu unatoa, au imeshindikana hata kijiswaki ambacho kilaini laini, kwa sababu vijino vyenyewe vile bado vichanga, unaweza kumsafishia. Na ulimi unatakiwa, lakini mtoto kuwapata ulimi naye kipengele, hasa hususan hiyo mwaka mmoja na at least ashaanza kufika miaka 4, anaweza kumwambia hata ulimi akatoa.
Sasa tukaangalia, umesema hata maradhi ya tumbo pia anaweza akasababisha kuwa na harufu mbaya kinywani. Ni maradhi aina gani hasa ambayo Haya ukiwa nayo inaweza kasababisha hata kinywa chako pia kutoka na harufu mbaya.
Ndugu mtangazaji, hiyo ni sehemu ya naingia upande mwingine ambao si stahiki, ila nitaeleza kidogo. Hapo wenyewe madaktari wapo specialist na wanalizungumzia hilo. Kuna matatizo kama gesi ile, yani gesi kutoka nje ya mdomo. Hiyo pia inaweza kapelekea kutoa harufu mbaya ya kinywa.
Ndio.
Lakini kitaalamu zaidi wenyewe madaktari, kwa sababu kila mtu ana mipaka yake katika kazi, Kwa hiyo hapo wenyewe wanaweza kuelezea vizuri kesi hii.
Kuna vitu ulivitaja hapa ambavyo wakati mwingine vinapelekea kutoa harufu ya kinywa. Mfano uligusia ni watumiaji wa vilevi, labda pombe hizo, sigara, lakini vitu kama hivi. Sasa hivi moja kwa moja vinaingizwa katika tatizo la harufu ya kinywa, ama manake ni vitu tunaona kama fulani vya kujitakia tu hivi, manake the way kama sivuti sigara, kama sinywi pombe, manake hilo tatizo hapana.
Ndio.
Na hata kuna baadhi ya vyakula, kuna wengine unakuta hawapendi kuvila. Mfano kuna tunda linaitwa doriani, yani nalo hivyo hivyo, na wakati mwingine unaweza kujikuta kwamba mtu akila hapa alafu baadaye akiongea, basi mara inawezekana wengine wasolipenda lile tunda wakakufukuza kabisa.
Harufu mbaya. Ndio.
Kwa hiyo haya nayo tunaweka katika tatizo, au tu wao pengine akishamaliza kula yeye the way kama atajisafisha vizuri, kwa sababu tunaona wakati mwingine avuta sigara, mara akimaliza utasikia sijui oya nipe sijui pipi kali, sijui nipe Big G, utamkuta anatafuna pengine, au wengine sijui matango sijui nini, wanatoa toa zile harufu.
Hii nilizozitaja hapa mara nyingi ni visababishi. Kwa hiyo maana yake ukawa huna hiyo kisababishi huwezi kupata kwa hiyo shida. Kwa hiyo katika haya tuliyosema visababishi vya kuleta harufu mbaya ya kinywa navyo vimo hivyo.
Sasa tukaangalie kwa ukubwa zaidi, vipi tunaweza tukapata matibabu ama matibabu yake yapoje hasa kwa tatizo hili.
Haya. Kwanza tumuone mgonjwa, tumjue ana shida gani. Kama yule mwenye matatizo ya tumbo, tumpeleke kwa daktari husika akafanya ile akapata ile matibabu. Kwa mfano tumemwona huyu ni wetu, watu wa kinywa na meno, tunamtizama, je, huyu mtu hana meno mabovu? Je, huyu mtu hana calcium ama ugaga wa meno ambayo inapelekea fizi kuharibika? Kwa sababu hiyo pia, kwa sababu kuna wengine ukiwaona tu mdomo wao hapa amejaa mapande mapande kwenye meno yake, amejaa mapande pande kama ya mawe mawe fulani.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni asilimia kubwa sana kupata hiyo shida. Kwa hiyo tunamtizama, hana hichi anacho, hana hichi anacho. Kwa hiyo ile shida yake ndio itatupelekea sisi tutibu.
Ndio.
Kwa hiyo kama mfano ana matatizo ya meno mabovu, kwa hiyo tumfanyie matibabu ya hiyo matatizo yake. Kwa mfano huyu ni mgonjwa wa hiyo shida ya kutopata mate vizuri, atibiwe na hiyo shida yake. Yaani au ajitahidi awe anakunywa maji kwa wingi ili hii shida iondoke.
Kuna wale unakuta ulimi wao unafanya vitu vyeusi vyeusi, tunasema kama shigiwashi fulani hivi. Hili linasababishwa na nini? Na sio sababu pia kuwa na harufu mbaya kinywani?
Mara nyingi tukimuona mgonjwa tunaweza tukasema hii sababu. Kwa sababu hiyo kesi kusema la haki sijaipata kuiona, ila kutoka kama ana rangi rangi nyeupe na mabaka baka baka, hayo pia inaweza ikawa sababu, lakini hivyo vidude sijaviona kwa kweli. Sijui, sijachunguza sana, lakini sijaviona. Ila ukiwa ulimi wa kawaida unatakiwa uwe pinkish to red, yani uwe na rangi ya niseme rangi gani kwa Kiswahili, wekundu wekundu hivi, upinki pinki fulani kwenda kwenye red.
Yeah.
Lakini pia inaweza katokezea katika kinywa, kuna ulimi ambao unafanya kama mabaka ambayo sio ya tatizo, inaitwa geographical tongue. Inawezekana akawa na mabaka ambayo sio shida, hiyo pia haiathiri. Lakini tukimuona ana matatizo mengine, kifupi hapa lazima mgonjwa tumuone. Hapa tunatofautisha, huyu ana shida hii, huyu ana shida hii. Kwa hiyo labda unipe kazi nikaichunguze hiyo.
Okay. Ndio.
Inawezekana ni kesi sijaikutana nayo tu.
Kwa hiyo hapa ndo tunakuwa tayari tuna hiyo issue tunakwenda kuweka sawa hapa na kuweza kujua.
Sawa.
Sasa kuna vyakula vyovyote endapo labda mtu atakuwa anapenda sana kutumia, inawezekana ikawa ni njia mojawapo ya kuweza kujikinga na hili tatizo la harufu ya kinywa, au hata pengine labda kama kuna dawa ambazo tunasema kwamba ni za meno, anaweza akatumia pengine zikawa zinasaidia kuweza kuondosha hiyo harufu.
Mara nyingi kwanza tukisha kumuona shida, tushajua kitu fulani, kwa hiyo tunatibu ile shida yenyewe. Kwa vyakula tunapendelea ile ile tujenge tu fizi, fizi ziwe imara na kinywa kiwe imara, ale vile vile vyakula vyetu vya kina protini na mambo mengine. Mfano vyakula vya pwani, mboga mboga, sawa. Hii inajenga fizi imara kutoweza kushambuliwa rahisi kwa matatizo ya kinywa.
Ndio.
Kwa hiyo mgonjwa akishakuonekana na shida fulani, huyo ndo atakayepatiwa matibabu fulani kwa wakati ule. Sijui nimekujibu au kuna maelezo zaidi unayahitaji.
Kwa sababu unakuta unajua wakati mwingine ukiingia ingia mitaani huko, unawezekana pengine ukakuta kuna wale hususan hata katika misikiti yetu unaweza ukakutana na wale watu wataalamu wale wa tiba asili wale, wakaja bwana, sijui dawa hii sijui inafanya hizi, ina tatizo, inatibu hivi, inatibu hivi. Yaani ndo hapa nilipokuwa nataka kujua kidogo, kwa sababu kuna wengine inawezekana wakawa wanaamini hicho bwana, sijui ukisukutua tangawizi, sijui ukisukutua maji, umeona tayari, manake tayari kuna zile harakati ambazo kama hizo tunapeana huko mitaani, na watu kwa mujibu wa imani, wakati mwingine mtu anaziamini kweli kweli yani.
Mtu ule ule.
Kwa hiyo manake anaamini kwamba hapa nikifanya hichi kitu moja kwa moja mimi nakwenda kuondoka na hilo tatizo yani.
Kiukweli kama ana shida hizi, mfano ana matatizo ya fizi, ana ugaga wa meno, ana meno mabovu, hata atumie ile dawa chupa nzima. Hata atumie dawa, atafute dawa ya meno yoyote ile atumie. Kama ana shida, bado shida, atapata afueni labda kwa ile imani yake muda ule, lakini baadaye inarejea kesi.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kawaida kwamba wakati mwingine inawezekana mtu akawa na hili tatizo kutokana na kuto kusafisha kinywa chake vizuri yani.
Vizuri.
Hebu tupitishe tena the way. Naamini kwamba nyuma kabisa uliwahi kutuambia huko, lakini hebu turudie tena kwenye kusafisha kile kinywa ili mtu sasa aweze kujua vipi kinywa chake anapokisafisha na wastani pengine apate dakika ngapi. Manake kuna wengine mzee akipiga pale pa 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 kapeleka mswaki kulia kushoto, kamaliza kasukutua, mzigo umeisha huo.
Kaondoka.
Hususan tena wao anaitwa huko na harakati zake huko, kachelewa kuamka, ndo kabisa shughuli inaanzia hapo.
Kiukweli kwa dakika tunaweza tukakisia kama dakika 5.
Dakika 5.
Mswaki humo kinywani anasafisha vizuri. Ukaniuliza mfumo wa usafishaji, sio?
Yes, yeah.
Mfumo wa usafishaji kama tulivyozungumza kipindi cha nyuma, kwa yule mtangazaji nani msikilizaji kama alikuwa hayupo, unatakiwa usafishe kinywa sehemu ya meno. Tunaanza kwanza meno ya juu. Kwa nini meno ya juu? Kwa sababu tunarudi kule kule kinywa chetu kama chumba. Unapotaka kutandika, kusafisha, kama kuna shida juu lazima uweke sawa ya juu, baadaye ndio umalizie chini. Kwa hiyo unaanza meno ya juu nje, unaingia ndani meno ya juu hiyo hiyo, alafu unaingia sehemu ya masagio ya chakula. Na njia sio ya hivi. Unaweza ukazungusha zungusha, unashusha. Yaani ukizungusha zungusha maana yake hata hizi sehemu za fizi zilizopitia na loganda vyakula vinatoka.
Baina ya jino na jino. Okay.
Au baina fizi na jino pia vinatoka. Kwa sababu vyakula vingine huwezi kuvifikia tu kirahisi rahisi. Kwa hivi hivi maana yake unachakaza, yani wenyewe tukisema sio uchakaza, kuchafua, unaelewa? Uta huku, na huku unapeleka huku na huku unapeleka huku.
Unatandaza tu yani, maana unaitandaza tu yani.
Kwa hiyo unasafisha hivi unatoa. Au unaweza ukafanya hii njia hii tu. Sijui hawanioni lakini nadhani wataelewa kwa baadhi ya wasikilizaji.
Okay.
Kwa hiyo unamaliza juu, unaingia ndani meno ya juu.
Subiri kidogo, kwa sababu kwa wale ambao wanatusikiliza inawezekana ikawa wanapata shida, lakini kwa wale ambao wanatuangalia kwenye YouTube huko ama
Shida sana kweli.
Ndio.
wanatuangalia katika television, inawezekana pengine kwa wao ikawa rahisi.
Yes.
Manake ule mswaki ambao mtu anasugulia kwa ajili ya kusafishia meno yake, anatakiwa aupeleke juu, alafu anarudisha chini.
Juu alafu anashusha chini. Au anaweza akapeleka juu akazungusha kidogo akashusha chini.
Okay.
Hivyo hivyo au juu chini.
Lazima ashushe chini yani.
Chini.
Fanya utakavyofanya, manake lazima ushushe chini.
Usike chini. Tena sio kwa nguvu kama tunavyofanya mpaka wengine tunatoka vidonda.
Yeah.
Yaani kuna wengine wanafanya mpaka wanajigonga katika fizi zinatoka vidonda. Ni kidogo kidogo tu mpaka vinaisha. Na ndani hivyo hivyo, na sehemu ya kusagia yale meno, yani sehemu meno yanapokutana pia nayo unatakiwa uyasafishe kwa juu.
Yeah.
Na chini hivyo hivyo. Chini sasa utofauti wake hupeleki chini. Sasa ya chini unapeleka juu hivi.
Juu. Kwa hiyo juu unaleta chini, chini unapeleka juu.
Na chini juu.
Aha.
Na ndani na sehemu ya kusafisha bila kusahau ulimi.
Sawa. Tuangalie huku ndani. Unajua kiuhalisia kabisa ni Katika meno yetu haya 32, kama mtu hujang'oa hata moja, inawezekana pengine kuna baadhi ya maeneo mswaki inawezekana ikawa ni kishindo kuweza kufika yani kwa usahihi kabisa yani.
Kufika.
Manake kama kufika utafika kwa shida. Sasa maeneo kama haya tufanyeje pengine yani ili tuweze kusema kwamba kwa sababu mwenyewe wataalamu mnavyotuambia kila sehemu isiachwe katika kusafishwa yani kwenye meno yani. Tunafikaje fikaje?
Kwa kinywa kilicho cha kawaida ambacho kizima hakina shida yani uwezo wa kufungua, ni rahisi kufikia. Ni rahisi. Kwa sababu unatakiwa ufunue kinywa kiasi ambacho mswaki upite mpaka huko ndani kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo hapo upate mazoezi. Kwa kweli unafikia, lakini kwa tabu tabu, lakini unafikia. Na ikishindikana hivyo, kuna vile vilivyozungumza juzi, kuna kitu kinaitwa dental floss, unaweza ukazifikisha huko ukatoa. Nimeshindwa yani matibabu yetu kwanza watu waone ndo wanafanikiwa vizuri.
Na yani hapa nataka nichomekee kidogo. Tujalie mtoto tayari hapa. Unajua watoto wana shida. Ukimwambia hapa njoo usugue meno, shughuli inaanzia hapa. Sasa huko sehemu za ndani kabisa ndo hapa ndipo nataka kuangalia. Maana haya meno ya mapokezi tu hapa, reception tu hapa, pana shida hapa.
Nayafanikiwa.
Ukimwambia yani hebu bana meno kidogo upate usafishe pale, shughuli inaanzia hapo. Alafu je uje umwambie bwana fungua mdomo sasa tusafishe eneo la ndani huko, si ndo kuna shida zaidi kwa mtoto?
Kwa watoto shida sana, shida sana, lakini si tunatakiwa hata kama kuna shida tuambie wafanye. Kwa watoto ni shida kweli, kwa sababu unaweza kumwambia afunue, anafunua na ubana ule mswaki hivi, hapati kufikisha, na ubana na meno kabisa, au atakufunulia hapa mbele, kesi imeisha.
Anaubana na meno kabisa. Okay.
Kwa hiyo tujitahidi waufikie. Kwa namna gani? Najua mzazi naye ana tekniki zake. Mzazi kama mwanae anamjua na upungufu fulani, unaweza kumtumia mle kwa tekniki kwenye upungufu wake kumpeleka katika lengo lako. Lakini kiukweli kwa mtoto ngumu kidogo.
Okay. Kwa kwenye kusafisha sasa ulimi, hebu tuje hapa. Vipi tunaweza tukausafisha huo ulimi? Maanake wengi wetu ambao hatupo katika harakati kama hizo yani.
Ulimi kwanza unatakiwa utoe nje hivi, alafu uchukue mswaki kama una toa kutoka nje, kutoka ndani kwenda nje.
Unatolea kutoka ndani kuja nje. Okay.
Kutoka ndani kwenda nje. Leo hatustahimili wapenzi wasikilizaji kwa kweli.
Kuna shida niliwahi kuiona, ama inawezekana pengine mtu akawa na tatizo lile labda la vidonda vya ulimi. Hasa mtu kama yule akitia kitu tu mdomoni shughuli anaipata pata. Leo hii anawezaje pengine kusafisha sasa kwa kutumia huo mswaki wake na wakati yeye ana changamoto hapo ya vidonda?
Kwanza akishaingia katika kesi ya vidonda vya ulimi, maana yake huyo ni mgonjwa ataka matibabu. Kwa hiyo apatiwe matibabu, apone, mambo mengine afuate. Anatakiwa asafishe, lakini hata kama mimi ukinipa hiyo kazi, kwa vile maumivu unaweza kusema sifanikiwi. Lakini kwanza atibiwe, huku akipewa njia gani, sababu gani iliyosababisha kupata vidonda vya ulimi, na mswaki uendelee.
Sasa tukaangalie madhara ambayo yanapatikana ikitokea mtu ana changamoto hiyo ya kuwa na harufu mbaya kinywani.
Kwanza kutokujiamini. Kwanza hilo la kwanza, kuzungumza mbele za watu inakuwa shida.
Ndio.
La pili, kwa wanandoa kidogo inaleta changamoto sana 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 sana. Kwa hiyo ile kutokujiamini wanandoa, naye mwenyewe kutokufanya kazi kwa uweledi, kwa sababu kuna mambo mengine watu lazima kazi zao lazima wazungumze ndipo wapate chao kitu. Kwa hiyo kutokufanya kazi kwa uweledi pia inaweza ikapelekea ikaleta shida.
Ndio.
Lakini ili huyu mgonjwa akishakuwa katika stage hiyo, hatumaanishi tena abaki nyumbani.
Ndio.
Miongoni mwa matibabu yetu sisi tunatakiwa tumuone mgonjwa at least baada au kwa uchache baada ya miezi 6 aje kuonana na daktari wa meno, hata kama haumwi. Kwa hiyo akishakujiona na changamoto hiyo tu aje, au hata kama hajaipata aje tumuone.
Ndio. Sasa hayo ni kwa baadhi ya matibabu ambayo mnaweza mkampatia. Tuangalie katika namna nyingine zaidi. Umezungumzia hapo aje, lakini tayari mmeshampatia matibabu ama yuko nyumbani hivi sasa, ni vitu gani ambavyo anaweza akavifanya akiwa yuko nyumbani kabla ya kuja kupata hayo matibabu?
Vitu cha mwanzo ambacho kizuri kabisa, usafi wa kinywa. Sawa?
Ndio.
Usafi wa kinywa, apige au asafishe meno kwa utaratibu unavyotakiwa.
Ndio.
Kwa hiyo akisafisha meno vizuri, Yaani baba lao, tuseme baba lao usafi wa kinywa.
Ndio.
Ili uepuke na changamoto zote hizo, usafi wa kinywa. Kwa hiyo akisafisha kinywa vizuri atabaki salama na hizi changamoto. Na kama ana shida nyingine ambazo tumezitaja, aonane na daktari ili apate matibabu.
Kuna wale wengine labda kwa kuwa hajaongea muda mrefu tu, akiongea inatokea changamoto, nao pia tunaweka katika grupu hilo.
Mara nyingi ndo tumezungumzia pale kinywa kukaa kikavu. Kikawaida unapozungumza mate yanajizalisha. Sawa eh? Kwa hiyo hata mfano kama umefunga, ni harufu nzuri kidini, hatuipingi, lakini kutokula au kutokuzungumza au kukaa kimya muda mrefu nayo inawezekana ikaleta shida, kwa sababu mate yanakuwa hazalishwi pale, usafi wa ile kinywa wenyewe kufanya self cleansing inapelekea.
Kwa hiyo ndio.
Ila kwa hapa sitosema kama watu wasifunge, wacha tufunge kwa sababu ni kipindi cha mpito. Anafunga, ikifika jioni anakula, ile harufu inapotea, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo inabaki pale pale. Na imependekezwa hii ni harufu nzuri kidini kwa baadhi wenye imani hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo shughuli za kidini ziendelee.
Hapa panataka tukazie kidogo kwenye masuala ya somo hapa ambapo ndo tunakaribia huko inshallah. Na manake inavyokwenda hivi mtu anakuwa haepukani nalo kwa mujibu wa imani yake. Kitaalam sasa anatakiwa labda asafishe meno yake muda gani? The way, kwa sababu wako wengine unaweza kumkuta kwamba bwana mimi sili daku bwana. Kwa hiyo kesha kula iftari yake hapo kabla kwenda kuswali tarawehe, kesha asafisha kinywa chake, karudi kalala, ndo mpaka kumekucha.
Kumekucha.
Lakini wengine inawezekana pengine labda anakula daku, lakini daku lake anakula alfajiri kabisa. Anakula, anasafisha kinywa, anakwenda zake labda na ibada tena swala alfajiri na harakati nyingine. Kitaalam kabisa ni kwa mtu kama huyu, yani kinywa chake anatakiwa asafishe vipi yani?
Kama huyo anayekula daku, baada ya kula daku anatakiwa asafishe. Huyu ambaye hali daku, kashakula futari, hata kama hajasafisha, shida inavyokuja ni ile kutokuzalishwa kwa mate au kuwa mdomo umefumba muda mrefu. Na kwa vile tumesema ni kipindi cha mpito, kila mmoja anaelewa nini kinatokezea baada ya somo. Kwa hiyo hata tukimsikia huyu mtu tunasema hatubabaiki kwa sababu ni kipindi fulani ambacho hicho kinapita. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakula daku, baada ya kula daku mwenyewe asafishe kinywa. Akishakusafisha kinywa, ashafanya pirika zake. Kwanza hapa ndo anabaki katika usalama muda mwingi, kwa sababu chanzo kikubwa sana kula kutokusafisha kinywa au kula vyakula vya sukari ya kutengeneza alafu usafishi kinywa. Kwa hiyo ukifunga maana yake umeweka usalama zaidi. Hakuna sababu yote ya kusababisha wewe kinywa chako kuchafuliwa mpaka unapofutari. Ukimaliza kufutari unafanya ibada nyingine, ukitaka kulala unasafisha kinywa, baadaye ukitaka kuamka tena kuja kula unakula, unasafisha kinywa, ili mradi katika kinywa chako kisibaki vyakula wakati umetulia au umelala muda ule.
Kuna baadhi ya vyakula inatubidi tuviache ili kuhakikisha kwamba tunabaki salama na kinywa chetu kutokana na harufu mbaya.
Si sana,
Kwa nini si sana?
kwa sababu kwanza huwezi kumpa miko mtu kama hakuna sababu. Kwa mfano nikwambie wewe usitumie kitunguu kwa sababu harufu ya kinywa, hapana. Au umekusudia vipi?
Ni hivyo pia.
Hapana, unakula baadaye unasafisha.
Kitunguu saumu ukisafisha pia kinatoka harufu.
Kinapungua, lakini hakitoki moja kwa moja, lakini kinapungua kwa asilimia kubwa.
Okay.
Sasa hebu tuangalie matumizi sasa hivi ya spray hizi za midomo ambazo zimekuwa zinatumika kwa asilimia kubwa sana kwa baadhi ya vijana lakini pia wadada, kutokana tu na kuondosha harufu katika kinywa. Nadhani tutakuwa nasifahamu vizuri sasa. Hebu tupe ufafanuzi zaidi kuhusiana na hizi spray ambazo mara nyingi sana tunaona baadhi ya watu wanakuwa wanajipulizia ili kuondosha harufu mbaya katika vinywa. Haina athari yoyote, na kama ina athari inatakiwa tufanye nini zaidi ili kuweza kuondokana na hizi tabia, kwa sababu baadhi ya watu wanatumia kutokana tu wanaona watu wanatumia na inaleta harufu nzuri, lakini hawajui labda pengine hasara ama inasababishwa na tatizo gani hivyo vidudu.
Kwa kweli sitakiwi au siwezi kuisitisha moja kwa moja kabla sijaifanyia uchunguzi. Kwa kweli sijapata hiyo shida au complain manake. Ila mara nyingi hata ukitumia hiyo kitu kama una sababu kwenye kinywa chako kinasababisha, itaendelea tu, itakupa foni kwa muda ule, baadaye itatokezea. Kwa hiyo kuiweka madhara au faida mpaka hiyo spray tuisome, tuijue. Kiukweli sijawahi kukutana nayo. Sijawahi, labda niingie mitandaoni niangalie.
Lakini sijawahi kukutana nayo kama wanafanya hivyo. Na ili tukataze na mambo mengine yafanyike, lazima tuipitie, tuisome nini kinaendelea kwenye hii spray. Mambo mengine ndio unaweza kukataza au unaweza kushajihisha wafanye watu.
Okay.
Kuna muda ulituambia hapa, wakati mwingine kinywa kuwa kikavu, maanake kuto kuzalishwa mate. Na wewe unamkuta mtu labda yeye si mtu ambaye amefunga, lakini ana tatizo hilo nalo, afanye nini pengine ili kuhakikisha anaondokana na hiyo changamoto?
Jambo la kwanza kuonana na daktari.
Kuna daktari.
Kwa sababu si hali ya kawaida mtu kutokuwa na mate. Inavyotakiwa mate yazalishwe ili mambo mengine yaendelee. Kazi ya mate la kwanza kulainisha mdomo. Sawa eh? Au kusafisha kinywa. Kama wale wanaokula kuisaidia tonge kwa laini ili imezwe. Sawa eh? Kwa hiyo kwa hali hii inakuwa si hali ya kawaida. Kwa hiyo aonane na daktari, aeleze shida nini au kitu gani kinamsababisha. Maana kuna wengine wakila baadhi ya dawa tu zinawapelekea kukauka kwa mate. Sawa eh? Au kuna wengine ni wagonjwa fulani, hao pia wanapelekea kukauka kwa mate. Kwa hiyo aonane na daktari, aeleze, atibiwe, mambo mengine yafuatie.
Kupitia 0676277927, hiyo ndo nambari yetu, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii kule Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel yetu, moja kwa moja unaweza ukatupia swali lako hapo na sisi tutamuuliza mtaalamu wetu hapa tunaye Dr. Mwasiti Salum, naamini kwamba atakujibu vizuri kweli kweli. Tuanze na message ya kwanza kabisa. Anasema habari za asubuhi, mimi nataka nimuulize mtaalamu, kuugua kwa meno mara kwa mara inakuwa inasababishwa na nini? By Suleiman Alhaj kutoka maeneo ya Ole Kianga. Yanazungumzia kwamba mtu kuugua tatizo hili la meno mara kwa mara kabisa kunasababishwa na nini, kwake alivyouliza.
Mara nyingi usafi wa kinywa. Yaani wewe hapa tunapoenda, kokote tunapoenda kwenye afya ya kinywa, lazima uzungumzie usafi wa kinywa. Ikiwa usafi wa kinywa haujafikia asilimia zinazotakiwa, mara nyingi huyu mtu anaweza akapata changamoto ya kinywa. Kwa hiyo kupata meno mabovu, fizi, vidonda, sijui na nini na nini. Kwa hiyo ndio chanzo. Kwa hiyo nini afanye baada ya kujibaini labda ana shida hiyo, aonane na daktari, aambiwe nini kinachohitajika kwake kwa muda ule.
Huyu anasema je, ukipiga mswaki mchana ungali umefunga inakuwaje hapa? Anaitwa Naima kutoka maeneo ya Mfenesini. The way kama mtu anapenda labda anataka kuondosha hiyo harufu tu, kuna shida endapo labda atakuwa amefunga ni kwenye nyinyi kitaalam, hatutaki kule kwa upande labda wa kidini, kitaalam kwenu nyinyi tu, yani kuna athari yoyote?
Swali la kidini hilo. Kama akifanyaje?
Yani ameamua kusafisha meno yake labda saa 7 mchana, kwa sababu kikawaida tunaambiwa kwamba kila tunapotaka kuswali ikiwezekana, kama kuna haitokuwa shida, maana yake tusafishe kinywa chetu, au sio? Lakini sasa naye maana yake utamaduni huo pengine katoka nao toka mwezi wa kula mchana, yani yeye ndo anao utamaduni huo, lakini na huku Ramadhani yeye maana yake anao utamaduni huo pia, yani kuna shida, yani kitaalam, nakusudia sio kidini, nataka kitaalam tukabizane kwenu nyinyi, kutakuwa kuna shida yoyote akiamua kufanya hivyo?
Huko alikotoka. Shida hamna. Kama atafuata utaratibu wa usafishaji, hamna shida akisafisha kinywa chake mchana.
Okay. Huyu anasema Isa King kutoka maeneo ya Chake Ng'ambwa huko, anasema mtu kama ana maradhi kama hayo na anavuta sigara na anakula tumbaku, munamsaidiaje? Yaani mtu ana hizo changamoto alafu hapo anapiga sigara, anapiga sijui tumbaku. Naona
Kwanza cha mwanzo hii elimu tunawapa, kwanza aelewe nini kinachotokea. Kwa hiyo kwanza tunawapa elimu. La pili, huyu mtu kwanza ajielewe mwenyewe kwamba hichi ninachokifanya sio sahihi. Aonane na daktari wa kinywa na meno, apate matibabu sahihi na maelezo sahihi kwa wakati ule.
Tuangalie ndugu zetu wavutaji wa sigara au walaji wa ugoro huo tumbako, yani manake wao kwa wao ndo kama ndo ni mazoea kwa wao.
Kama ni mazoea. Ndio.
Wafanye nini sasa yani baada ya mtu pengine kutumia hizo sigara zake, au wakati mwingine mtu kesha kula huo ugoro wake yani.
Ugoro. Ni usafi wa kinywa tu. Ni usafi wa kinywa. Yaani hapa leo tunazungumzia usafi wa kinywa, usafi wa kinywa. Yaani ni mwendo wa usafi wa kinywa. Asafishwe kinywa chake.
Yani manake tayari mimi nimeshavuta sigara zangu, Maanake nikimaliza hapa nikasugue meno.
Unaweza kusugua meno, unaweza kusukutua, lakini kuna wakati mazingira hayakuruhusu, au kama wewe ushavuta ugoro, asugue meno.
Ndo.
Kuna wakati mazingira hayakuruhusu, utasukutua.
Hakuna kitu ambacho labda mtu nikitumia,
Kama hiyo Big G.
sijui kwa ajili ya at least kupunguza ile harufu kwa wakati ule.
Kupunguza. Wanatumia Big G, wanatumia pipi kali, zinawapunguzia lakini haiondoki moja kwa moja.
Okay.
Wanaweza kutumia. Lakini baba lao ni usafi wa kinywa.
Sasa kuna matumizi ya baadhi ya vitu ambavyo tumezoea kuwaona wazee wetu huko nyuma walikuwa wanatumia, na imekuwa kama ni utaratibu kwa baadhi ya watoto wao kuwaonyesha hivyo vitu. Mfano kama majivu, tunaona baadhi ya wazazi wanakuwa wanatumia hayo majivu ili tu kuyatakatisha meno yale ya watoto wao, ama muda mwingine tunaona kama zile hizi tangawizi. Mara nyingi sana tunakuwa tunawaona wazazi wanakuwa wanatumia hizo njia. Labda hizi njia hebu tuziangalie, kuna usahihi wa kutumia hizi njia?
Hatushauri kutumia hivyo vitu. Kwa sababu unapotumia kwanza, kuna baadhi ya vitu vinaenda kuchuna jino moja kwa moja au kuharibu fizi. Mwisho wa siku unaingia unataka utibu au ujikinge, kumbe unaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo hatushauri kutumia hivyo vitu. Ikibidi mwenyewe anataka asafishe kinywa, atumie dawa ya meno ambayo imekusanya madini ya fluoride ndani yake, apate usalama wa kinywa chake. Hatushauri majivu, magadi, sijui hizo tangawizi, hatushauri. Kwa sababu tangawizi, jambo la kwanza, nature ile kitu inachonota au inawasha. Nikisema hivyo sijui naeleweka?
Kabisa.
Kwa hiyo hatushauri. Hatushauri.
Anasema haya, huyu katoka nje ya mada, lakini tumezungumza hapa wakati tunafungua kipindi kwamba leo ni mwezi 30 jamani, Rajab haukuandama, nadhani nitakuwa nimekujibu. Anasema mimi ni kila nyama tu, meno yananiuma na nyama zinagandia kwenye meno, nini nifanye? Nisile kabisa nyama au? Anaitwa Shakila huyu kutoka maeneo ya Kijichi. Yeye anauliza asile
Hatumkatazi asile nyama. Haiwezekani. Kama hana shida hatumkatazi madaktari wa meno kutokula nyama. Kinachofanyika hapo, inawezekana ana meno mabovu au sio meno mabovu, inawezekana meno tu, mfumo wa meno yetu yalivyo, unapokula embe, unapokula nyama inakuwa inaganda. Sawa eh? Kwa hiyo kuuma kwanza, inawezekana shida anayo, labda ana maradhi ya fizi, ana maradhi meno mabovu, unapotafuna tu inauma. Na kuganda ni muundo wa meno yetu, hii haiepukiki. Mara nyingi wengi tuna shida hiyo, tukila mfano embe, tukila hizo nyama zinaganda, zinaganda.
Vitu vya nyuzi nyuzi
Kwa hiyo unatakiwa ukishakumaliza utumie dental floss usafishie, sio vijiti, dental floss unaitia ile inatoa wenyewe. Kwa hiyo kama inamuuma aonane na daktari, nini shida, ana hii na hii na hii, atibiwe. Kuganda yoyote inatokezea, nini afanye? Atumie hizo floss kwa ajili ya
na hizo nyama pengine labda nyingine zinakuwa hazijaiva vizuri, nyama choma hizo unazikuta pengine zimepigwa pigwa tu pale mshikaki ule shap shap, tayari umepata pata harufu, umepigwa pigwa na vifuta futa pale, tayari unakwenda kugonga.
ngumu, halijaiva, ngumu ngumu,
Kwa hiyo ile nayo haisababishi labda kwa zile ambazo hazijaiva vizuri.
inakuwa ngumu. Kutumia fosi katika kinywa. Kwanza hatutaki kutumia fosi katika meno yetu, labda kutumia vitu ambavyo unahisi hichi hakijawiva au kigumu zaidi, haitakiwi. Mfano kufungua vitu kwa kutumia meno.
Watu wanatumia, anafungua soda.
Haitakiwi kwa sababu unatumia nguvu, unalazimisha meno kufanya kazi over. Unaweza ukapelekea jino kukatika na shida shida nyingine, au kuumiza ufizi, kwa sababu jino si limekalia ufizi.
Ndio.
Kwa unapotumia nguvu una sijui tunasema kitaalamu inaitwa occlusal trauma, lakini kwa Kiswahili kuwa unaumiza fizi au unaweza kupelekea jino kukata.
Okay.
Kwa hiyo hatushauri kutumia vitu vigumu vigumu kwa ajili ya matumizi ya kinywa.
Sawa, huwa anasema wazima hapo studio, mimi ni kila pipi meno yananiuma. Kwa nini yananiuma? Anaitwa Mama Mashuhuri kutoka maeneo ya Miwani. Kazi njema anatutakia, tumsaidie wewe.
Mara nyingi katika hali ya kawaida ukila na haumii. Kwa hiyo mpaka ukapata maumivu, maana yake hapo labda jino limetoboka au una matatizo ya fizi na mambo mengine. Kiufupi aonane na daktari. Anga wapi?
Miwani, Miwani, Miwani.
Au jirani yangu aje tumuone tu jirani yangu huyo.
Mama Mashuhuri kutoka Miwani.
Miwani na Bumbwisudi sio mbali.
Huwa anasema meno kuwa na ganzi mara kwa mara inasababishwa na nini?
Ganzi inaweza ikawa sababu mbili mpaka tatu.
Ganzi.
Tuanze na hizi mbili. Kwanza, mtu ambaye tayari jino lake lishachunika, labda kwa usuguaji mbaya au njia nyingine za kuchuna meno. Kwa hiyo hii inapelekea mtu kupata ganzi au tunaita sensation, yani meno kila wakati yako, yani sijui nieleze vipi, hisia fulani
Kama yana hisia fulani, mtu anakula kitu kikali unaanza kufumba.
weye macho. La pili, ugaga wa meno pia unaweza kupelekea kuwa meno yanapata hisia hizo. Kwa hiyo aonekane, atibiwe.
Okay, huyu anasema kwamba asante dada mtabibu kwa majibu mazuri, kongole kwako. Ni Salma Ramadhan ama mke wa Twahir Omar Mdoe. Asante sana mke wa Twahir Omar Mdoe amekupa kongole hizo.
Asante.
Bila shaka ni kwa majibu yako mazuri ambayo unayatoa muda huu hapa, na muda unatukimbia kwelikweli.
Asante. Yatoa.
Tunakwenda kumalizia malizia hapa basi chap chap. Nambari yetu ni 0676 27 79 27, lakini vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel yetu, andika tu Spice Media Zanzibar, mambo yanakuwa yapo vizuri kabisa. Tuangalie sasa vipi pengine kwa hivi sasa ni tunaweza tukajikinga na hili tatizo la harufu mbaya kinywani. Najua kwamba nyi wataalam mnatuambia kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kabla halijatufika hili tatizo, vipi tunaweza tukajikinga na hili tatizo?
Haya, kwa upande huo, kwanza tunarudi mle mle, usafi wa kinywa. Ufanye usafi wa kinywa unavyotakiwa.
Safi
La pili, uonane na daktari wa kinywa na meno ili uonekane. Saa nyingine unaweza ukasafisha na bado mambo hayawi. Kwa hiyo inawezekana ushakuwa katika shida. Wewe ndio ukaonekane shida ni nini, utibiwe. Sawa eh? Na kuna baadhi ya vitu kama hizo sigara na nini, kwetu sisi kwenye meno hatupendelei. Yaani ikiwezekana haturuhusu kabisa. Yaani unaharibu fizi zako, unaharibu kinywa chako, sababu unapovuta sigara au unapokunywa pombe au ugoro, katika kinywa chetu kuna layer ama tabaka ambalo hilo limewekwa kwa ajili ya ulinzi.
au goro.
Ukiliharibu tu hilo linaweza kupelekea kwenda kwenye hizo saratani za kinywa. Kwa hiyo sisi hatushauri hicho kitu. Ni kweli tena tafiti zipo. Ukitumia hizo sigara unaenda kuiua ile layer hasa kwa ajili ya kukinga, sasa inakuwa unaingia kwenye matatizo.
Okay, huyu anasema kwamba mimi nikila njugu usiku nafanya vidonda vya ufizi ama kwenye fizi, anafanya vidonda kwenye fizi. Hiyo ni sio changamoto kwake hiyo?
Kwake itakuwa changamoto, lakini kwenye meno ulaji wa njugu haukatazwi. Ni miongoni mwa vyakula ambavyo vinajenga imara tu. Labda inawezekana ana shida nazo kwa sababu njugu, pweza, kuna wengine wakila nyama zinawapelekea kuwazuru. Kitaalamu inaitwa allergy. Kwa hiyo inawezekana kwa upande wake labda ana allergy nazo au vipi, lakini sisi hatukatazi kutokula njugu. Unatakiwa ule njugu, lakini usafishe kinywa chako baada ya kula.
Kwa wale ambao hawana utamaduni wa kuonana na wataalam, kwa sababu wengi wetu tulivyojengeka huko tunakokulia, huko tulikotoka, kwamba mtu kumuona mtaalamu mpaka ana tatizo tena chronic kabisa, tatizo sugu,
Aumwe, tena aumwe hoi, silali, sili,
halali, yani hapo ndo atakwenda kumuona mtaalamu hapo, daktari.
daktari.
Nje ya hapo kidogo inawezekana pengine asiwe hivyo. Sasa hapa tunaweza kitaalam kabisa mtushauri kila baada ya muda gani mtu aonane na mtaalamu wake ili mwisho wa siku kwenda kuchunguzwa tu hicho kinywa chake. Vipi? Hakina tatizo, rudi tu bwana, endelea kusafisha tu kinywa chako bwana, jitunze tu.
Endelea kufanya hivi kwa uchache hapo at least miezi 6. Tena miezi 6.
At least
Yaani tena hapo tumekupa gap sasa. Miezi 6 si kidogo.
yani mwaka mara mbili.
At least kama huna shida. Kama una shida, kadri unavyoiona shida yako endelee kwenda kuonana, lakini kwa hali ya kawaida unaenda kuangalia kila baada ya miezi 6.
Ulizungumzia ugaga wa meno ule ama calcium zile, naona pia nazo kama ni tatizo ambalo haliepukiki yani kwa binadamu, yani haliepukiki kabisa yani.
Meno, binadamu.
Kwa hiyo napo pale ndo akija nako inawezekana ndo ile issue ya kusafisha Ikaunganika pamoja.
Inaweza kuunganika. Tunaweza tukamleta mgonjwa kwa hiyo miezi 6, lakini kuna watu wengine baada ya miezi 3 tu ishafanyika tena. Kwa hiyo tunamuona huyu kutokana na hali baada ya miezi 3 uje usafishe. Wewe kutokana na hali unavuta angalau hiyo miezi 6 usafishe. Kila mmoja na uzalishaji wake wa mate na changamoto yake katika kinywa. Hatufanani eh? Kwa hiyo kwa uchache miezi 6. Kwa huyu ambaye anafanya mara kwa mara tunaweza tukamvutia angalau 4, 3 au anasafisha au anakuja kwa daktari.
Hakuna njia mbadala ya kuweza pengine kitaalam akaweza kujikinga na hilo?
Kujikinga. Mara nyingi ni usafi wa kinywa, kwa sababu chanzo kikubwa ni hivyo mabaki ya vyakula yanafanya huo utandu ambao unaitwa plaque, baadaye mwisho wa siku inafanyika hiyo calcium. Ushafahamu eh? Kwa hiyo njia ya kwanza ni usafi wa kinywa, lakini kwenye kesi ya mate kuzalisha hii ni hali ya kawaida. Kwa hiyo ikitokezea hivi baadhi ya vitu ambavyo katika mate vimo ambavyo hatuwezi kuvicontrol, yani kwa upande huu tunasema hakuna msaada, uje tu tukusafishe.
Hakuna vyakula ambavyo vinasababisha ni kuongezeka kwa hili tatizo?
Vyakula hatujaviona, lakini sana ndio hivyo uzalishaji hayo mate ndani yake mna calcium, chengine mabaki ya vyakula katika kinywa nayo inapelekea kufanyika calcium. Kwa hiyo tunatazama shida nini huyu? Huyu hasafishi kinywa vizuri, tunamtibu kwa ile shida yake. Huyu inatokezea kutokana na haya kiwango cha mate katika kinywa, pia tunamtibu kwa vile.
Sasa hapo kidogo umegusa kitu, hasafishi kinywa vizuri, mnamtibu, lakini si ndio yale yale, kesho atarudi tena, manake hendi kusafisha tena huyu.
Baada ya kutibu, unajua kutibu ni nini? Kutibu hata ningekupa maelezo tu, nikwambia fanya hivi hivi hivi. Tiba si lazima nikuchukulie sindano nikuchome au nitafute kifaa cha meno nikung'oe. Nikikupa primary prevention nimekutibu. Yaani nikikupa kinga ya awali nimekutibu.
Jinsi ya kujikinga.
Ushafahamu eh? Kwa hiyo tukikupa maelezo fanya hivi fanya hivi inasaidia.
Tumalizie sasa mazungumzo yetu hapa. Tunataka kidogo nasaha zako bana, ya kile ambacho ulichokizungumza hapa, ikiwezekana sasa ni kidogo kila mmoja hapa aondoke na ule mwamko wa kuhakikisha yani anatunza kinywa chake, na mwisho wa siku basi tunapunguza punguza zile foleni za kuja kukuona pale kituo cha afya.
Ili tupunguze foleni katika kituo cha afya, cha kwanza kutunza kinywa chako.
Yeah.
Njia ya kutunza kwanza, mlo mzuri. Tunazungumzia mambo ya protini hayo, mboga mboga na matunda, hata uonga kidogo. La pili, usafi wa kinywa, kwa sababu akila hivi vyakula nilivyokutajia mara nyingi vinajenga fizi na meno, kwa hiyo si rahisi kushambuliwa. Usafi wa kinywa ili kuepuka hivyo vijidudu na mambo mengine kuzaliana pia muhimu. La tatu, aonane na daktari wa kinywa na meno hata kama haumwi. Kwa upande mwingine kidogo nigusie, kwa sababu tunalinda kinywa chetu na fizi, taya, kila kitu katika kinywa. Kwa wale wenzetu ambao wanaendesha vyombo vya moto, hususan bodaboda au wanaoendesha Vespa ama kliki hayo, wanatakiwa avae helmet ambazo zinafunika mpaka hichi kidevu chake.
Okay.
Hatupromote biashara, lakini utaratibu unatakiwa uvae ile hata ikitokezea, kwa sababu kuna fracture au kukatika kwa mifupa katika ajali. Kwa hiyo ukivaa ile taya imekatika, ukivaa ile angalau inasaidia kukinga na hiyo shida.
Tutasikia ngine taya zile sijui
Kwa hiyo ni ushauri tu, tunaponunua vile vitu tunatakiwa tununue vile ambavyo vinafunika mpaka videvu vyetu ili kukinga kinywa chetu kutokana na matatizo.
hapo utashangaa kwamba mtu amenunua chombo milioni 3, 4, 5, lakini helmet yani fedha ndogo sana ndo linakwenda kumshinda yani.
Helmet laki yangu kidogo tu hanunui. Kwa hiyo muhimu aivae, yani ni muhimu sana, yani katika sehemu muhimu nayo imo. Avae ile ili kukinga taya zake na meno yake kutopata tatizo, kwa mfano akipata ajali.
Jomba, sikia?
Nasikia.
Jenga kuona hapo nje na helmet chako cha, alafu wengine sasa wanavaa ile helmet ya ujenzi.
Ujenzi.
Ye huyo kakaza.
Kama kagusisha tu.
Au ndo
Yaani vile vya ujenzi kabisa.
Ili mradi
au washaye kupewa hicho kihelmet cha ujenzi.
Tunawashuhudia.
Kweli.
Nashuhudia.
Tunawashuhudia wanavaa. Ili mradi tu askari akimuona asimsimamishe, hajali
asimsimamishe.
Aonekane kavaa helmet.
kabisa kuhusiana na afya yake kabisa. Na hicho akishamwona askari hamuoni tena, mara anakivua, anakiweka kwenye buti, safari inaendelea.
Akikaa pembeni. Safari imeenda.
Yaani nakumbuka kipindi tunaanza, yani inakuja ile sheria ya wenye vyombo vya maringi mawili, Kuwa wavae ma helmet. Hapo ndo kuna shida hapo. Inaweza ukamkuta mtu helmet analo kalining'iniza katika chombo, mbele kawaona askari anasimama kwanza ndo anavaa.
Alichukua analivaa, anavaa kwa ajili ya askari, akisha kuonekana analivua.
Ehe, maanake anawavalia askari. Yes, yani sasa tuachane na haya mambo, tujikinge jamani.
Si sahihi.
Wataalamu hapa wanakuja wanatoa elimu bure kabisa, yani naamini kwamba katika kusaidia kwetu sisi.
Ni lengo ni kusaidia ili asinde kwenye shida mtu, kwa sababu akishakwenda kwenye shida mambo mengi yanatokezea.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo atagharamika, kama yeye ni alikuwa baba wa familia, kuna mambo yatashindikana nyumbani kufanyika, serikali nayo kuihudumia, kwa sababu itabidi apate dawa, apate aonane na daktari wa meno au aonane na madaktari. Kwa hiyo mzigo kidogo unakuwa. Kwa hiyo ili kufika tusifike kote huko, ni tujikinge. Sawa eh? Kwa hiyo njia ya kujikinga ndio kama hizo, kupeana elimu ya afya.
Mambo yanakwenda vizuri. Tukushukuru sana Dr. Mwasiti kwa taaluma kubwa kabisa ambayo umetupatia kwa siku hii hapa leo. Na fahamu kwamba kikubwa zaidi tulichokuwa tunajadili ni kuhusiana na harufu mbaya katika kinywa. Naamini kwa wale ambao wenye hiyo changamoto takuwa ameshaeleza hapo na kila kitu kinakuwa kiko vizuri kabisa. Naomba tupate burudani kutoka kwake DJ Mopao. Wimbo unafahamika kwa jina la Round a Point. Tunarudi hapa katika uchambuzi wa habari.
Suivez le guide. Tokende. Totika te, paradis eza liboso. Ah. Nzete ya mapela.